So tuna album yetu ambayo tunakwenda kuitoa 24th, na hii ni sehemu ambayo tulipanga tupate dina na watoto tuweze kushare nao baraka zao. Wanatujua, wanapenda kazi zetu, wanatusupport, na watoto ambao wako kwenye mazingira ambayo wanahitaji kuwa out, wanahitaji kupata dina sehemu tofauti na mazingira ambayo wamewekwa pamoja kwa ajili ya kuangaliwa, wanahitaji kusikia vitu tofauti, wanahitaji kuamini vitu. Hapa leo kuna watu wakubwa mashuhuri mbalimbali kutoka kwenye radios, kutoka kwenye medias, kutoka kwenye biashara tofauti. Kwao hiyo inaweza kawa moja kati ya mwanga wa kuonyesha haijalishi wako kwenye mazingira gani sasa hivi, haijalishi kitu gani kinaendelea kwenye maisha yao sasa hivi, wanaweza kuwa ambako wanataka kuwa, wanaweza kuwa ambavyo wanataka kuwa. So ni kuamini na kujituma. Like I said before, mimi mwenyewe natoka kwenye mazingira ambayo mtu anaweza kukupa hifadhi ya chakula, mtu anaweza kukupa hifadhi ya sehemu ya kulala, lakini sisi binadamu tuna vitu vingi ambavyo tunavihitaji, tuna dreams zetu. So mimi ni moja kati ya watu ambao ilibidi kusimama kupigania dreams zako, kusimama kutafuta kitu unachokihitaji. So niliona kuna kila sababu ya msingi kushow love na wadogo zetu kutoka kwenye vituo tofauti. Asante partner wangu Ziki kwa kukubali kushirikiana na mimi. Karibu Mr. Aaron, tusaidie ndugu zetu tuweze kwenda kushare kidogo ambacho tumekiandaa kwa ajili ya watu wetu waweze kuacha party yetu iendelee, kwa sababu tayari tumeshaenda nje ya time yetu. So kwa mimi sina mengi zaidi ya hayo, asanteni sana. Karibu Mr. Arun. Anaomba niendelee na kazi yangu MC. Huyu ni Mr. Arun kutoka Ziki Media, ambao kwa pamoja tuko hapa kuunganisha nguvu zetu na kuletea albamu yetu ya Slave Become King. Hii ni albamu yangu ya kwanza ambayo itakuwa distribute na Ziki Media. Asante Ziki Media Group kwa kuwa pamoja na sisi kwenye kila hatua, kwa kutusupport kwenye kila kitu ambacho tulikuwa tunaona kina maana na kuhakikisha watu wetu wanapata burudani. Thank you. So asante sana. Kaeni tayari.